Wenu majibu wanaopewa na TARURA kutupigisha shoti na wananchi waache. Tuheshimiane kwenye kata zetu, tunapofanya kazi tufanye kwa kushirikiana wote ili tuweze kusukuma haya maendeleo ya wananchi wetu.
Kwa kutuongoza katika shughuli ya mbio za Mwenge wa Uhuru, kazi kubwa iliyofanyika, mwenge ulivyopokewa katika manispaa yetu ya Ubungo, mwenge umepokewa vizuri. Miradi yetu yote tuliyopanga kukagua imepita vizuri na kwa kishindo. Hongereni sana. Kwa hiyo tunaomba mama afisa tarafa kutufikishie salamu kwa mkuu wa wilaya ya Ubungo kwamba baraza linampongeza sana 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 sana. Lakini mpongeze mkurugenzi wa manispaa na management yake kwa kazi kubwa wamepanga vizuri katika miradi ya maendeleo, miradi iliyokaguliwa na Mwenge, miradi imekwenda vizuri. Niwapongeze wote wajumbe wa baraza la madiwani, madiwani wote kwa kujitokeza kwa wingi katika mkesha uliofanyika katika viwanja vya Mburahati. Kwa kweli nawapongeza sana madiwani, niliwaona mmejitokeza, tumekesha na Mwenge, tumecheza kwa kweli na wasanii waliojitokeza safari hii. Ndio maana sema tumshukuru mkuu wa wilaya aliorganize kazi nzima kuhakikisha tunapata na wasanii wengi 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 waliotumbuiza katika mkesha huo. Baada ya kusema hayo, nikupongeze mkurugenzi na timu yako, kazi kubwa mliofanya jana kumaliza mgogoro wa wafanyabiashara wa Manzese ambao mlikaa katika ukumbi huu. Kwa kweli mmemaliza vizuri, jambo limekwenda vizuri, mmetoa elimu nzuri. Sasa kila mtu awajibike kwa kipande chake. Natamka rasmi mkutano umefunguliwa. Katibu.
Na la kwanza, pamoja na ile pongezi katika ukurasa wa 4 kama ambavyo mwenyekiti amewasilisha, item ya kwanza, paragraph ya kwanza katika ukurasa wa 4 inazungumzia zile milioni 20. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni taarifu baraza lako kwamba kama diwani katika kata ya Sinza tarehe 8 mwezi wa 5 nilipokea milioni 20 kama sehemu ya fedha zinazokwenda miundombinu ya barabara. Jambo hili tumeliamua muda mrefu na muda mrefu sasa umepita, lakini kwa ujio wa mkurugenzi wetu mwamba kabisa, tumeona sasa utekelezaji wa mpango huu wa Tujenge kwa Pamoja umeanza kutekelezwa. Kwa hiyo napongeza sana hilo. Basi niombe sasa kwamba jitihada hizi ziendelee ili lengo lile ambalo tulitarajia lipate kutimia. Mheshimiwa Mstahiki Meya, jambo lingine, baraza hili limewahi kuamua kwa pamoja kwamba maeneo yetu ya wazi na maeneo yote ambayo yanamilikiwa na manispaa kama viwanja vya michezo, mashule, kwa maana shule za msingi na shule za sekondari, lakini maeneo ya vituo vya afya na zahanati, maeneo hayo yapimwe na baraza hili lipate taarifa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ningependa kufahamu kwamba jambo hili limefikia wapi? Shule zangu 5 za Sinza zimepimwa na hati zipo ili kuepuka migogoro mingi ambayo inaibuka mara kwa mara ya ardhi.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wananchi, baadhi ya wananchi ya maeneo yafuatayo ambao wamejitolea kwa nguvu zao wenyewe kulingana na barabara ambazo zimeharibika: mtaa wa Magari Saba, Konoike Road, Beda Amur, Juhudi, Mikoroshini, Fabian Road, Makalimawe na maeneo mengine ambayo yameharibika sana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, maeneo haya wananchi wamekuwa wakijitokeza sana kwa kuchanga na kufanya nguvu kazi kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Na barabara hizi ukiangalia nyingi ziko TARURA, lakini wananchi wamekuwa wakijichangisha kulingana na hali mbaya ambayo ipo mpaka sasa hazipitiki. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilikuwa naomba sasa niweze labda kupata taarifa ni lini mpango wa TARURA ambao utapita kwa ajili ya marekebisho walau kwa muda katika mitaa hii ambayo nimeisema, hususan na barabara ya Makabe kuelekea Msumi sasa hivi haipitiki kabisa. Wananchi wale wanalalamika kila itwapo leo, yaani barabara ile walau hata kubruziwa tu kwa muda, wananchi wale watafarijika sana.
Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, kuna kivuko cha Kwaludo. Kivuko kile kinaunganisha mitaa miwili, lakini ukiangalia kivuko kile wanafunzi wengi sana wanavuka kutoka Msakuzi Kusini kuja Msakuzi shule ya msingi Makamba na sekondari Msakuzi. Kivuko kile pale imekuwa ni changamoto kweli kweli. Wakati wa mvua imefika kipindi sasa wazazi inabidi waweze kuwavusha watoto wao ili waweze kuvuka. Je, TARURA ni lini watatuwekea kivuko kile ambacho gharama yake ni ndogo sana, haiwezi kuzidi hata milioni 50, ili wananchi wale kuweza kuepusha madhara yanaweza kujitokeza? Moja, kutoa elimu ya VVU na ukimwi, ukatili wa kijinsia na madhara ya utumiaji wa dawa za kulevya kwa vijana wa kiume 75 wanaobeba mizigo kitengo cha matunda soko la Mabibo. Mbili, kutoa elimu ya VVU, ukimwi, ukatili wa kijinsia na madhara ya utumiaji wa dawa za kulevya kwa vijana 102 kwenye kata ya Ubungo, wakiwemo vijana wa kiume 68 na vijana wa kike 34. Tatu, kushirikiana na taasisi ya My Service kutoa elimu ya VVU, ukatili wa kijinsia na madhara ya utumiaji wa dawa za kulevya kwa vijana rika balehe 62 kwenye kata ya Mbezi. Nne, kutoa elimu ya VVU, ukatili wa kijinsia na madhara ya utumiaji wa dawa za kulevya kwa shule za msingi Kibangu, Ubungo Kisiwani, Baruti, Mabibo, Makuburi, Makuburi Jeshini, Kilungule A, Golani na Millennium na shule za sekondari za Kimara, Fahari, Goba, Kinzudi na Makoka Sekondari. Katika kipindi cha robo ya tatu, Januari hadi Machi 2023 2024, kamati ya kudhibiti ukimwi ilifanya ziara tarehe 3 mwezi wa 5 ya kutembelea kituo cha kulea wazee Mburahati kilicho chini ya masista. Katika kituo hicho wajumbe wameona na kujifunza mambo yafuatayo: wazee wanatunzwa vizuri na kulelewa katika mazingira safi na salama kwa afya zao. Hivyo kituo hicho ni mfano hata kwa vituo vingine. Ni vyema wakati wa ziara nyingine kamati iambatane na wawakilishi kutoka vituo vingine vinavyohusika na utunzaji wa wazee ili wajifunze namna katika kituo hicho kinavyoendeshwa. Na Mheshimiwa Mstahiki Meya, niseme tu kwamba mimi nilikuwa ni mjumbe katika ziara hiyo ya kamati ya kudhibiti ukimwi. Kwa kweli kituo kile kinalea wazee vizuri sana. Kinalea wazee vizuri sana, lakini usafi ni wa hali ya juu sana. Watoto wadogo wanalelewa utafikiria wako nyumbani. Kwa hiyo kamati ilishauri pia vituo vingine vyote viweze kwenda kuchukua mfano kwenye kituo hiki. Pia kamati ya kudhibiti ukimwi ilifanya kikao cha robo ya pili tarehe 3 mwezi wa 5 2024 na kuazimia kama ifuatavyo. Wakati wa ziara ya kamati, halmashauri iwe ina utaratibu wa kupeleka misaada mbalimbali kwenye vituo vya kulea wazee kama vile vyakula na wheelchairs kwenye vituo vya kulelea wazee. Namba 2, mkakati wa muda mfupi. Wanakamati wachangie fedha kwa ajili ya ununuzi wa mchele, maharage, mafuta ya kupikia, sukari, maziwa na pampas. Vifaa hivyo vinunuliwe na kuwasilishwa kwenye kituo cha kulelea wazee Mburahati mapema.